Asante sana.
Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu, asante.
Nashukuru sana.
Naam.
Mwalimu Kitiga, wewe ni mkongwe kwenye masuala ya siasa, lakini pia ni kiongozi mwandamizi kabisa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Naam.
Tuna machache ya kuzungumza na wewe kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu. Mojawapo likiwa ni hili swala la Mheshimiwa Polepole, lakini pia tutazungumza na masuala mengine mbalimbali yanayohusu nchi yetu na yanayoendelea kuitikisa ama kutikisa anga za mitandao ya kijamii.
Naam.
Kwa kuanza kabisa, Mwalimu Kitiga, nadhani tungeanza na swala la Polepole. Imekuwa ikisikika kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba Mheshimiwa Polepole ametoweka na haonekani alipo. Nadhani pia na wewe umesikia.
Naam.
Na kwa kuwa wewe ni mwanasiasa mkongwe, utatupatia mtizamo wako, wewe unatazama nini na unaona nini kwenye swala hilo, na kama kweli amepotea, wewe unatoa ushauri gani? Karibu sana Mwalimu Kitiga.
Asante. Kwanza ni washukuru kwa mwaliko, lakini pia kwa swali hili ambalo linagonga vichwa mbalimbali vya habari na watu maarufu, taasisi mbalimbali zinazungumzia kuhusu swala la Polepole. Kwa kifupi sana, inaumiza sana, inahuzunisha sana unaposikia binadamu Mtanzania mwenzako ametekwa, hasa ukizingatia watu kama kina mimi ambao tunafahamu dhana yenyewe ya kutekwa na mateso ambayo yanatokana na kutekwa yanakuwaje. Kwa hiyo inaumiza sana, inaumiza, inaleta chuki, inajenga uhasama, ni kama inachochea zaidi migawanyiko kwenye jamii, kwa sababu Polepole ni mtu maarufu, ni mtu maarufu, ni kijana ambaye amejitanabaisha kwenye tasnia ya uongozi kwa kipindi kirefu kwa mafanikio makubwa. Kwa kweli tunaweza tukasema ni mafanikio makubwa. Lakini kwa upande mwingine, pamoja na huzuni hiyo kama binadamu mwenzetu, ukiangalia upande mwingine alionao Polepole, aliyokuwa nao kabla hajaomba msamaha kwenye public, yeye ni miongoni mwa watu ambao walifurahia haya mambo wakati yanachochewa, wakati yanafanyika miaka ile ya 2018 mpaka 2020 na kidogo, na alikuwa champion. Hajawahi kusimama akemee, hajawahi kutoa pole kwa wale ambao wamepata matatizo, madhila mbalimbali. Wamekufa wengine, wameuawa, wametekwa, wamefungwa. Hakuwa na hiyo. Nadhani hakujiandaa kwamba kuna siku na yeye itakuja kumkuta. Waswahili wanasema ni kama alijichimbia shimo lake yeye mwenyewe. Kwa wito kwetu sote ni kwamba masuala kama haya yanapotokea yanahusu binadamu wote. Usiseme, usifanye, usikemee kwa misingi ya itikadi. Hebu umia kwamba ni Mtanzania mwenzangu ameumia, sio vizuri. Kama ni kwa serikali, unawe bahati nzuri yeye alikuwa tayari kwenye high table, alikokuwa ananufaika, alikuwa na nafasi nzuri ya kushauri mamlaka kwamba hili jambo likemewe na tuliwekee utaratibu in case limetokea tena tuweze kulikomesha. Lakini alilifumbia macho na leo limerudi kwake. Kwa hii ni funzo kwetu sote wa Tanzania kwamba jambo baya lolote linalotokea kwenye jamii yetu tusiangalie tukalikalia kimya. Tusiseme halituhusu, linawahusu akina fulani. Madhara yake ni makubwa sana yanapokuja hao akina fulani waliokuwa wamenyamaza wanapokuja kufanyiwa, wanakosa hata namna ya kusemewa. Yeah.
Okay, na tumesikia kuna tofauti mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea pia kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Wapo wanaosema kwamba Polepole amejiteka, na tumeona posti ya Mwijaku anasema kwamba polisi nani Polepole ajiteka mwenyewe, anataka kumsumbua, kumchafua mama. Tumeona maandishi tofauti tofauti yakiwa yanazungumzia kwamba Polepole amejiteka mwenyewe. Wewe unalizungumziaje swala la Polepole kujiteka mwenyewe? Na tumekuwa tukisikia sio mara moja, mara kadhaa tumesikia mtu akipotea, tuna nani taarifa za kwanza kutoka kwa polisi ni Wana wasiwasi amejiteka mwenyewe au ametekwa na watu wafanyabiashara wenzake na nini. Vipi kuhusu Polepole na hili swala la kujiteka mwenyewe?
Kama nilivyosema awali, maumivu haya ni makali sana ya kutekwa na kuteswa au kupotezwa kwa mtu. Ni maumivu makali sana. Hiki kinachofanywa, kinachosemwa ni propaganda ambazo daima, hili jambo kwanza linatia doa serikali. Hili jambo linatia wasiwasi na doa pia. Jumuiya ya kimataifa inatuangalia kwa jicho tofauti. Mimi sitaki niwe ninapambana na hao wanaosema hayo, kwa sababu wanasema hayo pengine kwa matumizi yao binafsi ya propaganda, kuna kitu wanachonufaika nacho. Kilichopo ni kwamba the fact is Polepole ametekwa. Hiyo ndo wamesema ndugu zake. Na kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu matukio mengi ya utekaji na upotezaji wa watu yamefanyika nchini, yamefanyika kwa kiwango kikubwa, na kila yanapofanyika propaganda za aina hiyo zinaibuka, na watu hao hawarudi, na wengine wakirudi wanakuwa walemavu kama akina sisi. Hata mimi nilivyotekwa, ziliibuka propaganda, wewe unakumbuka, ziliibuka propaganda kwamba tunafanyiana michezo sisi wenyewe, nimejiteka, lakini tunajua kwamba utekaji upo na wimbi limekuwa ni kubwa. Kwa hiyo hatuwezi kuamini hiyo propaganda inayosemwa sasa, kwa sababu haijawahi kutokea, haijawahi kujibiwa kwamba mtu aliyepotea au aliyetekwa na kuumizwa alijiumiza mwenyewe. Hiyo haipo. Kama ipo basi ni kwa kiwango kidogo sana ambacho huwezi kulinganisha na yale yanayoendelea nchini.
Na hata kama kweli watu wanajiteka wenyewe, yani kwa mfano mtu mmoja anaenda kumteka mwenzake kwa nia mbaya, maana sidhani kama anaweza kumteka kwa nia nzuri au ya propaganda na kwenda kumuumiza.
Naam. Naam.
Sio kitu rahisi.
Naam.
Kwa hiyo kama kweli watu wanatekana na wanaumizana, nafasi ya polisi hapo inakuwa wapi? Kwa sababu kazi ya wajibu mmojawapo wa polisi ni kulinda raia na mali zao.
Naam.
Haijalishi anatekwa na adui kutoka nje, adui kutoka ndani, na rafiki yake, na labda na mtu yeyote awe na mdai au hamdai.
Naam.